Hello, leo nipo hapa kuwafundisheni namna kuweka unyevu kwa njia ya LOC method. Unyevu ndio afya ya nywele, vingine vyote vitafuata. Hatua ya kwanza, unatakiwa uspray maji au upulizie maji kwenye nywele zako kama ninavyofanya hapo kwenye video. Maji ni uhai wa nywele, ni uhai namba moja kwenye nywele yako. Baada ya kuspray maji kisha yamepenya vizuri. Hatua inayofuata tunapaka leave in condition. Guys, hii leave in condition ya Grace Bimz Naturals ni hatari. Kwa nywele yote ile ambayo imeshindikana, ngumu, inayokakamaa, kavu, inayokatika ovyo, hii condition ndo jibu la mjini. Huwezi ukapata condition ambayo ina maajabu kama hii hapa. Ni asili, ina virutubisho vyote vya muhimu na vya asili kabisa, hamna viambata sumu hata kidogo. Okay, baada ya hapo tutapaka mafuta kwenye nywele zetu. Mafuta haya hapa ni ya castor oil au mnyonyo, ambayo ni special kwa ajili ya nywele zetu. Usipake castor oil kwenye ngozi ya kichwa, paka pekee kwenye nywele ili iweze kuweka unyevu ambao unatakiwa. Baada ya hapo tunaweka pia mafuta kwenye ngozi ya kichwa chetu. Haya mafuta ni mafuta ya scalp oil, ambayo mafuta haya yameandaliwa maalum kwa ajili ya ngozi ya kichwa. Yana virutubisho vyote muhimu ambavyo vitafanya ngozi yako ya kichwa iweze kuwa kwenye afya nzuri. Hii hapa ni African Shea Butter, Shea Butter pure kabisa kutoka Ghana, ambayo tunakuja kuipaka mwishoni kabisa kwa sababu ina kazi kubwa ya kutunza unyevu kwenye nywele zetu. Kwa hiyo unapopaka shea butter, jua kwamba unyevu wote ambao umeenda kuweka kwenye nywele utatunzwa na hii shea butter. Ukifanya hivyo my dear, nywele yako itacheka, itafurahi. Na kitu cha mwisho kabisa ni hii hapo conditioning spray. Hii ni spray ambayo inachambua nywele zako vizuri, inafanya ziwe laini na pia ziwe nzito, zijae vizuri muda wote na zishine. Yote hizo ni natural kabisa, ni products za Grace Bimz ambazo ni asili kwa asilimia mia na mia na mia. Karibuni sana, mikoa yote tunatuma. Usisahau kuvaa bonnet kwa sababu bonnet ndio inatunza unyevu wa nywele zako ambao umeuweka. Bye.